So kwanza kabisa ningependa kuchukua nafasi hii nimpongeze bishop wetu ambaye anaenda retire. Bishop Chumba ni kiongozi mmoja kaunti hii ambaye tunamtegemea kwa sababu Bishop Chumba is always available for consultation. He is a person who is ready to share even his plans. Nakumbuka tukijaribu kutengeneza vile makanisa yote sikutane siwe moja, vile viongozi kutoka county na national government wakutane, he was a very very resourceful person because he was respected across. So one attribute ya Bwana Chumba akienda retire ni mzee mmoja anaheshimiwa sana, anaheshimiwa na vijana na wazee Wakristo wa makanisa tofauti, na ndio aliweza kutuleta sisi zote pamoja, hata ingawa sisi wengine sisi ni wa makanisa mengine, but we always feel at home because Chumba welcomed all of us na akafanya sisi tuwe hata na watoto ya kanisa hili ya AIC. So I want to thank you for that because you are a leader who is dependable, a leader who cuts across without any boundary. Mzee Chumba is transformative, ni mtu anapenda mambo ya kutengeneza iwe mzuri zaidi. I remember when he wanted to come up even with the organizational structure, akitaka kuangalia ile mambo ya mapastors, he shared with me and several people. I think me, Governor Sang na wengine, akituambia nikifanya hivi itakuwa namna gani, nikifanya namna hii itakuwa namna gani, mshahara nikiweka namna hii itakuwa namna gani. So he is very consultative and he was really having energy to transform this area, na tumeona kweli leadership ya area hii yetu ya AIC hapa Nandi imebadilika. Now we have pastors who knows when they are getting their salaries, na hawakuji sasa ofisini wapate bahasha, wanakutana na pesa yake huko bank. Thanks to Bwana Bishop Chumba. Even the administration ya area hii, yeye alikuwa mtu wa kuongea, kuangalia, kuuliza mawaidha. Nyinyi mumefanya serikali miaka mingi, how do we make it strong? How do we make it resilient? How do we make it fair? Na ninakushukuru kwa sababu AIC is one church now which has very strong structures kutoka bishop iende chini mpaka huko mashinani. I want to thank you, Bishop, for that. Bishop Chumba, again, his attribute ingine ni kwamba he is a great mobilizer. Bishop Chumba akichukua 2 days ata mobilize Nandi yote, and he knows how to convince, and he is believable and he is committed to the cause. So ukitaka kitu ifanyike na kila mtu awe tayari kufanya, ni huyu mzee. He is a great mobilizer. He ventures into various sections of society and he can really mobilize people. Akienda huyu mzee, kama angekuwa mwanasiasa, sijui kama angeshindwa, ataenda tu mpaka afanye handing over ya retire vile amefanya leo, because it's not easy. You cannot defeat Chumba, huwezi mshinda. Unaweza ona yeye karibu sasa ameshindwa mahali, unaona sasa kesho yake mtu yake ametangazwa. Unasikia mtu fulani hata chairman fulani ya shule yule alikuwa amepima aseme huyu hata kama kuko na resistance namna gani, unaona amepatiwa awe chairman, because first of all ana identify what is in that person. Secondly, He knows how to convince people and he knows how to lay out whatever attribute has in a very simple way. So it is an asset. He is an asset not only for the AIC Church, he is an asset for this county and for this country. We want to thank you and to celebrate you for being one of those leaders that has a talent that we can utilize going forward. So tumekuja leo tu ku celebrate, na ni vizuri ku celebrate. In fact, I was actually elated, and when I reflected, I think it is very good to celebrate somebody when he's alive and when he's able and when he can see and when he can even use his future life. Ajue ya kwamba anaweza hata ku open the new page na aendeleze uongozi wake pale pengine, because he has realized that whatever he was doing, though nobody perhaps was celebrating him in a way one way or another, lakini amejua kweli kumbe ile kazi yote ya miaka 34 ilikuwa ni kitu, iliguza mtu, iliguza kanisa, iliguza jirani na imetuguza sisi zote. So I want to say that Chumba, you have not retired. Sasa umeenda stage ingine ya uongozi, bado tunahitaji wewe, sio eti kwa kanisa hili peke yake, hata sisi watu wa serikali tunakuhitaji, watu wa Nandi County tunakuhitaji. I remember we burned midnight oil when we were discussing about that big church. Mimi, Bwana Sang, yeye na kamati hapa. And in fact, the person that we want to thank most is Governor Sang, kwa sababu aliweka roho moja hapa. He used to call me every day. He used to tell me, huyo contractor ameslow, anakuja Nairobi, tunapanga, tunakuja, tunakutana hapa na huyu bishop. I think, church, you need to clap for Governor Sang because alifanya kazi mingi hapa. Until I was asking him, have you been converted or something? Akasema mimi bado niko full gospel, lakini if I have to. So he worked very hard. He gave us also pressure of some kind, positive pressure, until we are where we are. More so alileta kama watu wa national government, viongozi na watu wa county, wote sisi wote ni kitu kimoja county hii. We are stable, we are focused as a leadership yote ya county hii, na sisi county hii itaenda mbele kwa sababu ya ujasiri na uongozi ya wale wanaongoza makanisa area hii yote. So part of that architecture, part of that thinking is his man here whom we are saying is retiring, but I refuse that he's not retiring. Yuko kazi mingi atafanya. And that is why His Excellency the President alichagua yeye aende Nzoia because Nzoia ilikuwa na maneno. So tulikuwa tunataka mtu ile anaweza kupanga maneno, alafu hata yule mtu anaweza hata kuombea hiyo factory na watu wa huko, kwa sababu hiyo factory ilikuwa na shida nyingi. But we thank God you have steered it, na sasa imeenda kwa private hands through leasing. So we want to thank him and thank him and thank him for that. And that is why we set aside this day tukuje to celebrate wewe na jamii yako yote na kanisa hili lote. Finally, sisi tukiwa kwa serikali tunataka tuendeshe serikali kwa njia inayofaa, and we are asking everybody ya kwamba sheria lazima ifuatwe, mfuatilie sheria. The rule of law is the supreme. Hatutaki maneno mingi ya kuvurugana na nani na nani, sheria kila mtu afuate. Ya pili, mambo ya ufisadi tukatae na tuikemee, so that this country will develop as fast Yes, possible. And that is why you can hear some people complaining here and there. It is just fighting back. But we are determined and we are going to make this country change, being led by His Excellency the President. We are not going to relent. We are going to make this country to be in a different level. And it has to go to that level, no matter what. So kokamatinye ng'alek, kamache kityo alechok pongezi Bishop, pongezi biikab AIC. And the transition was very smooth, very, very commendable. And we can see that the new team kokonam komie, kokotyech ole kityech Arap Chumba, ak kekere kokweri boisiet kokararan. Kemoche kelechok Arap Serem ak Arap Mosonik otestai akoumech akokurech akosaisanech. Kamwa icheket kemi serikali, kemoche saet ak kemoche chito nemwowech ukweli. Komi kiy nemosikyi inyo nyele oye kokararan kot koit yo, lakini katatekelen kidogo komaya. Kekose akot ngomakiwolun saa hiyo kokakokas itit ak ketesetai kounoto. So mi serikalit komie, chamegei His Excellency the President, tesetai ak boisiet, kokotartagei serikalit komie, wendi emet ko kararan. Ako mitei murenik chekiokte kondochin Kipchumba eng yu komi komie. Ami konait yo, ami akine komie, komi chitugul komie, kenu kibendi tai. Ngikere ngelen kenam kidogo kebet kole koker tikis akotoi kowokyo. Tomo. Lazima kosom koroni ako lazima kesapoten kirwokindet kot kowalak emoni. Netun kait betut nemoche kenyile komakiywei Kalenjin kelen ocheng lakwetab Kain amu kiyai kasit komie. So we are not going to relent. Mami oret age ngomwowo biikab gaa. Kityeche kok bichu kosob emet kot kosob. Kosob Rift Valley, kosob Coast olimbo Pwani, kosob olimbo North Eastern, kosob Kenya kolia tugul. Mami area nekemetoi. So omete chemeret chechang kolya kolya, wendi emet komie. Akot chi nekokas kole komwa ne ko wasiwasi ko ne aker komuchi wertoni. Matkakomach onam karik okwek, tonome karik komite chito ne nemi komie. So monyoru wasiwasi. Wendi serikalit komie ak kepchee maendeleo eng oret nekararan. Ng'alekab kabatisiet ngoker kole soso. Ng'alekab korik ngolen okere rani. Angimi Chepterit ko ngiwendi Kapsabet ile kityo iwendi ikere koi koinin ngimi yoto iwe Metro komite pharmacy yo. Kakoek a beacon ne korikab housing chebo serikali. Kakoit fertilizer ola tugul. UHC kakokas shuhuda nemi. So mami oret age ongesapoten serikali ako kinam yoto kabisa komie. Kot ko mutai konyor nafas kandoindet nekweri emet eng oret nekararan. Komatinye ng'al, kamoche kityo alechok pongezi AIC, kimi komie kanisa na ko nganyone kila weekend, ngamite Jumatatu kotebeno president kolenjo kokoit ano, alechini maya tesetai, akere makolo ko betut nekitore kityo kokurech ak konyo president nyokoyat akesa tugul eng oret nekararan. Asanteni sana, Mungu awabariki. Karibu.